Hapa hawa watu walitiwa mafuta, hawakwenda kujitia mafuta wenyewe. Shida mlionao sasa hivi nyinyi hamtii mafuta, mnaendaga kujitia mafuta wenyewe huko vyumbani kwa maelekezo yenu. Kwa nini mnaangalia movement ya zamani ilikuwa kubwa sana ya mambo ya kiroho, na nguvu za Mungu zilikuwa juu ya watu sana, na watu waliookoka walipatikana sana kuliko sasa hivi? Kwa sababu sasa hivi wokovu unauzwa. Wokovu siku hizi imekuwa bidhaa inayouzwa na kununuliwa. Tuko pamoja? Mambo ya Walawi 10:12. Mambo ya Walawi 10:12. No, hii kwanza tusome mstari wa 21. Ruka nenda 21 afu tuje 10:12. Nenda mstari wa 21 hapo, kuna kitu nataka tuangalie hapo. Nilisahau kidogo. Angalia hapo. Mstari ule wa 21. Ehe. Kisha akayaosha matumbo na miguu yake kwa maji, na Musa akamteketeza huyo kondoo wote juu ya madhabahu. Ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa kuwa harufu ya kupendeza. Ilikuwa ni sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto, kama Bwana alivyomwagiza. Nenda 10:12. 10:12. Kisha Musa akanena na Haruni na Eleazari na Ithamari, hao wanawe waliobaki, twaeni hiyo sadaka ya unga iliyosalia katika kafara za Bwana zilizotolewa kwa moto, mkaile pasipo kutiwa chachu pale karibu na madhabahu, kwa kuwa ni takatifu sana. Imetakaswa. Sema imetakaswa. Sema imetakaswa. Sema imetakaswa. Zaburi 133 mstari wa pili. 133 mstari wa pili. Mafuta pia yaliyomwagwa juu ya kiongozi mfalme ajaye yalimaanisha kuwa taji ya kifalme iko juu ya mtu huyo. Lakini ilikuwa ni ukumbusho kuwa utawala ni kazi ya Mungu na umpa yeyote amtakaye. Soma hapa. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Sio mafuta hayo unaomwagiwa yanashuka, ni roho. Sema amen. Kuna mtu ananielewa? Angalia kitabu cha Samuel. Samuel wa kwanza 10 mstari wa kwanza, alafu utaruka utasoma mstari wa 16. Amen. Soma mstari wa kwanza alafu tuende 16 mstari wa 13. Samuel wa kwanza 10 mstari wa kwanza, alafu Samuel wa kwanza 16 13. Tuangalie hapo. Ndipo Samuel akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake. Sema kichwani pake. Sema kichwani pake. Ndipo Samuel akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake. Akambusu akasema, je, Bwana akukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Mafuta yalimpa roho ya ukuu. Alipotiwa mafuta tu, roho yake ilibadilika. Iliacha kuwa roho ya baba yake na ikawa roho ya ukuu, kwa sababu Mungu ni mkuu. Kuna wakati unapowekewa mafuta unapokea roho ya ukuu, ya utawala wa kitu fulani. Ndio maana kuna wakati tunawaita wafanyabiashara, tunawaambia njooni, tunaweka mafuta juu yenu. Hayo mafuta ni ya kuwasimamisha na kuwafanya kuwa wakubwa kuliko wafanyabiashara wengine. Nani ananielewa? Kuna wakati tunakuita mtumishi, tunakwambia njoo. Nani ananielewa vizuri? Bishop Mwiru aliniita akanambia njoo, toka kwenye familia ya Wambura, toka kwenye familia ya kwenu huko, njoo kwenye hii familia ya kikuhani. Aliponiita kwa sababu yeye ni kuhani na ndani yake ana roho ya ukuhani, akabeba pembe akamimina mafuta. Yale mafuta yakanibadilisha, yakanitoa kwenye ile roho ya kina Wambura, yakanifanya kuwa na roho ya kikuhani.
Ndio maana angalia hapa Sauli. Sauli ameenda kutafuta ng'ombe, ameenda kutafuta punda za baba yake, lakini amefika huko na Samuel hana haja ya kumwambia punda ziko wapi, ila ana haja ya kumtia mafuta. Wewe umekuja kutafuta punda, mimi sitakwambia punda ziko wapi, maana kuna mafuta nataka niweke, si kwa ajili ya kuchunga punda, bali kwa ajili ya kuchunga watu, kwa ajili ya kuchunga wanadamu. Ni mafuta ya kukufanya uwe mkubwa na uwe mkuu. Ndio maana mtu mwenye akili unapowekewa mafuta juu yako ni roho unapewa. Ndio maana lazima uangalie ni nani anakuwekea mafuta. Usiwekewe mafuta na mtumishi dhaifu, wekewa mafuta na mtumishi mwenye nguvu. Sio nguvu ya hela, nguvu ya roho. Ana nguvu kiasi gani? Ana handle vitu kiasi gani? Anapambana na vitu kiasi gani kwenye ulimwengu wa kiroho? Unaonaga anatetereka au unaona anasimama imara? Nani ananielewa? Usipokee kila mafuta. Samuel anatoa kichupa cha nini? Si kwamba anampa anamwambia nenda kajipake, anatoa, anamwambia njoo kijana. Anamwambia sasa sikiliza, unatakiwa uwe mkuu juu ya watu wa Israeli. Kwa hiyo huwezi kuwa mkuu bila kupokea haya mafuta. Haya mafuta ninayokuwekea yatakufanya uwe mkuu. Nani ananielewa vizuri? Haya mafuta ninayokuwekea yatakufanya uwe mkuu. Issue sio mafuta, issue ni roho inayoingia ndani yako. Utaona ni mafuta yanashuka, lakini sio mafuta yanashuka, ni roho inaingia ndani yako. Nani ananielewa? Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta. Kwa hiyo unaona ni mafuta yanashuka juu yako, kumbe ni roho inashuka juu yako. Ili uende ukawe mkuu, unaweza ukawekewa mafuta ukawa mkuu kwenye biashara, ukawa mkuu kazini kwako, ukawa mkuu kwenye kilimo, ukawa mkuu kwenye masomo. Yaani Mungu anakupa neema ya kuongoza eneo na nani ananielewa? Kijana anarudi nyumbani kwa baba yake, anamwambia nimekutana na nabii ameniwekea mafuta, ameniambia roho ya ukuu ninayo. Mzee anamwangalia anamwambia ukuu haupatikani hivyo, lazima upigiwe kura. Hapana, ni mafuta yakishashuka. Nani ananielewa vizuri hapa? Hauhitaji kura za watu. Nani ananielewa? Mafuta yanakupitisha, yanakupa kibali, maana tayari roho ya ukuu imeingia ndani yako. So Roho Mtakatifu anakubeba, anakuweka unapotakiwa kukaa, kwa sababu tayari una mafuta ndani yako. Ndio maana niliwaambia hivi, msihubiri injili kama hamna Roho Mtakatifu. Anayesababisha mtu anakuwa mkuu, anakuwa nani? Mkuu. Kwani hujaona kuna wazee ambao wakija, kwa mfano kama Mzee Mwiru, ukisikia Bishop Mwiru anakuja, unasikia kuna watu hata hawa wanangu wengine wanakuendaga kuhubirigi huko, unakutana na watu wanakuambia tunamfahamu Bishop Mwiru, tulimsikia kwenye kipindi cha Kuna Nuru Gizani, anakuja lini tumuone? Yaani kuna watu wako vijijini huko lakini wanamjua Bishop Mwiru. Siku moja nilikuwa Dodoma, nikakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Malisa kutoka Mwanza. Akanambia Bishop Mwiru wakati anaombea watu nikiwa Moshi, akasema kuna mtu anaumwa na kichwa, miaka hiyo anaumwa na kichwa, shika redio yako inua juu. Malisa akashika redio yake akainua juu. Baada ya kuinua juu anasema Bishop akaomba, kichwa kikapona pale pale. Kwa nini? Roho alionayo ndani, ile roho inayoishi ndani ya mtu, anaweza akaituma ikapeleka maajabu Marekani. Roho huwa zina communicate. Roho huwa hazitumii visa. Roho huwa hazitaki uwe na passport. Roho huwa haitaki uwe na nauli. Unanielewa? Roho anaweza akaenda na akafanya maajabu mahali popote bila visa, bila passport, bila nauli. Nasema hivi kidogo tu. Roho Mtakatifu ukiwa naye ndani anaweza kwenda kuongea na Trump. Yanaelewa kile nasema? Nani ananielewa? Roho Mtakatifu anaweza kukukutanisha Na mtu yoyote. Yaani Roho Mtakatifu anaweza kukutanisha na mtu yoyote. Na mtu yoyote. Haleluya. Na mtu yoyote. Juzi mimi nakwenda Dar es Salaam, nimepanda SGR. Nikajikuta nimepangiwa siti moja usiku ile saa 2. Nimepangiwa siti moja na mkuu wa mkoa fulani, sasa kwambia ni nani. Tumekaa hapo tunapiga story. Siti na mkuu wa mkoa fulani. Mnapiga nini? Roho Mtakatifu anaweza kukutanisha na mtu yoyote mahali popote. Unaona mtu unahangaika kukutana naye, Roho Mtakatifu anaweza kukutanisha naye. Yeye mwenyewe tu akapanga appointment. Mnakutana wapi? Kwenye train. Nani ananielewa?
Amina.
Mnakutana wapi? Kwenye lift. Mnaingia kwenye lift wote, mnashuka, mnakutana naye. Yeye anaamua. Ndio huyu, ndio huyu. Roho Mtakatifu anaweza kukutanisha na mtu. Ndio maana wanangu mnisikilize hapa, nimalize kwa kusema hivi. Nyinyi watu sikilizeni. Sikilizeni kweli niwaambie hapa. Niseme nisiseme? Nasema hivi. Nyinyi watu mnamhitaji Roho Mtakatifu ndani yenu. Basi wokovu wenu utakamilika. Wokovu wenu utakamilika. Kama hamtakuwa na Roho Mtakatifu, hamna tofauti na wapagani mnaokuja kanisani. Ili wokovu wenu ukamilike, lazima muwe na Roho Mtakatifu. Hamtakuwa mnatangatanga, hamtakuwa mnahangaika hangaika. Hapa hapa mlipo hapa, utakuwa na nguvu ya kuona nyumbani kwako. Utatumia kamera nyumbani kwako sahihi, unapata information za nyumbani kwako. Huwezi kuwa mhubiri na huna Roho Mtakatifu, wewe ni mbabaishaji. Huwezi kuwa mshirika mzuri na huna Roho Mtakatifu, wewe ni nani? Mbabaishaji. Samueli wa kwanza sura ya ngapi? Sura ya ngapi nimesema tumalizie hapo? Ya? 10 na ngapi? 16 mstari wa ngapi? Yes, angalia hapo. Yes. Alafu kesho tutamaliza hii na kitu kingine. Tusome pale. Lakini Sauli akamjibu babaye mdogo, alituambia? Samueli wa ngapi? Wa kwanza 10 na ngapi? 16. Mstari wa 16 eh? Eh? Samueli wa ngapi? Wa kwanza 16 13. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 10 na ngapi? Ngoja niangalie kwenye makarabrasha yangu, maana sijui roho iliyoko ndani yenu ni roho gani. Ndio hiyo hiyo. Kujihakikishia nao ni nzuri. Sema amen. Maana mchelewe kunipoteza nyinyi. Alafu nikiingia huko mnaniacha mwenyewe. 16 13, sawa. Sura ya 16 mstari wa 13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye nini? Kule alitoa nini? Kichupa. Hapo kwa Daudi anatoa nini? Pembe. Sawa? Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia nani? Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Kwa hiyo anatiwa mafuta, roho ya Bwana inafanya nini? Inaingia ndani yake. Kwa hiyo unapotiwa mafuta kuna roho inaingia ndani yako. Ndio maana lazima uwe makini sana. Usiwekewe mafuta bila kujua kwa nini unawekewa hayo mafuta. Kuna watu mkionaga mafuta yanamwagwa mnakimbilia, hamjui ni ya nini, hamjui ya kazi gani. Nyinyi mnaenda tu mnatega vichwa. Mafuta mengine hata kuwahusu hayawahusu. Umepita tu kwenye mkutano ukakuta mtu anatoa mafuta, wewe umeyakimbilia. Kuna jamaa mwingine nilisikia alikuwa anauza Jamaa mwingine alikuwa ananinyoa nywele, akawa ananiambia kwamba alikuwa anauza mafuta ya mhubiri fulani, anauza yeye ndo amependwa kama agent mafuta. Yeye mwenyewe kanisani haendi, hajaokoka, lakini anauza mafuta ya nini? Ya upako. Na watu wanaenda hapo kununua mafuta kwake. So unapokea roho ya namna gani? Sio mafuta yanakusaidia, ni roho inayoingia ndani yako ndiyo inayokusaidia. Issue sio mafuta, issue ni roho gani unapokea katika yale mafuta. Ni roho gani unapokea kwenye yale mafuta? Ndio maana lazima uchunge kichwa chako, uchunge mikono yako, uchunge miguu yako. Ni mafuta gani unapokea na ni mafuta gani unapakwa? La sivyo, mimi sinakupa tu, itakusaidia wewe. Kwa sababu nilishakwambia mafuta ni alama Roho Mtakatifu au ni alama ya roho. Kwa hiyo mafuta kuna roho unapokea. Elimu hii ni ya bure sana na hujalipia ada, lakini inatakiwa ikusaidie. Nani ananisikia vizuri? Nani ananielewa? Punga mkono kama unanielewa. So unaona hapa Samuel alipomtia tu Daudi mafuta ya pembe, roho wa Bwana ikashuka kwa nguvu juu ya nani? Ya Daudi. Daudi akapokea roho isiyokuwa ya kawaida inayotoka mbinguni. Alafu jamaa alipomaliza kummwagia hayo mafuta, akukaa, akafanya nini? Akaondoka. Maanake kijana umeshapokea hiyo roho. Na huyu kijana alikuwa mwenye umri wa miaka mingapi? 12. Alikuwa bado mdogo kabisa, lakini amepokea roho wa Bwana. Ndio maana kuna watu ambao walikuwa hawana mapepo, lakini baada ya kumwagiwa mafuta fulani wakaanza kuwa na mapepo. Tunaanza kukimbizana nao na mapepo hapo. Wameokotea wapi? Kwenye maombezi ya mafuta. Mafuta pia. Sijasema mafuta ni mabaya kwa sababu hata mimi nayatumia. Ila najaribu kukuambia kwamba lazima uwe makini nani anakuwekea mafuta. Nikiwa mlevi, ninapokuwekea mafuta unapokea roho gani? Ya ulevi. Very good. Nikiwa mzinzi, ninapokuwekea mafuta unapokea roho gani? Very good. Kwa hiyo inategemea ndani ya huyo mtu anayekuwekea mafuta ana roho ya namna gani. Wewe unakimbia kuwekewa na kila mtu, kila mtu anataka kuwekea mafuta, kila mtu anataka kuwekea mafuta. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika
chini ya pendo lako,
umenifanya
ibada ni kuabudu,
umenipa
kutumika chini ya pendo lako,
mamlaka na nguvu
ninazo,
kufanya
lolote utakalo,
mamlaka
na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo,
manawe
upo ndani yangu, manawe upo ndani yangu.
Umenifanya
ibada nikuabudu,
nikuabudu, imba kwa sauti.
Umenipa kutumika chini ya pendo lako,
umenifanya
ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo,
nikuabudu, mamlaka, kufanya
lolote utakalo, mamlaka na nguvu ninazo,
mamlaka, kufanya
lolote utakalo,
mamlaka,
mamlaka na nguvu ninazo,
kufanya
lolote Lolote utakalo, maana wewe ndani yangu, maana wewe uko ndani yangu, maana wewe uko ndani yangu, maana wewe uko ndani yangu, maana wewe ndani yangu, maana wewe uko ndani yangu, maana wewe uko ndani yangu, maana wewe ndani yangu.
lolote, maana wewe uko ndani, maana wewe ndani, maana wewe ndani, maana ndani, maana uko ndani, maana wewe ndani yangu, maana wewe Yesu, maana wewe Yesu, maana wewe Roho uko Nasema ndio,
Ndio,
sema ndio, nimekubali.
ndio,
Nasema ndio, nitahubiri.
ndio,
Nasema ndio, ndio,
ndio,
nasema ndio, ndio,
ndio,
nasema ndio, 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 ndio Bwana,
Bwana,
ndio Bwana,
Bwana,
ndio Bwana, Inua mikono juu. Ndio, ndio Bwana, ndio Bwana,
ndio Bwana, Bwana, ndio Bwana,
ndio, ndio Bwana,
Bwana, Bwana,
ndio Bwana, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana,
Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
ndio, ndio, Elisha anamwambia Gehazi, kwani ulivyoenda kumfuata yule jamaa aliyoponya ukoma anaitwa Naaman, ulivyoenda kumfuata, roho yangu haikwenda pamoja na wewe. Umekaa na mimi miaka yote, kwa lazima una kasehemu ka roho iliyoko ndani yangu. Kwa hiyo ile roho iliyoko ndani yangu iko ndani yako. Kwa hiyo inakuwa ni kama kamera, mahali popote unapoenda inanijulisha uko wapi. Roho wa Mungu huwa anakuwa kama kamera ndani yetu. Mahali popote tunapoenda, mbingu inajua tuko wapi. Maana kinachosababisha tumulikwe ni Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu. Na ndio maana nimesema ni muhimu sana watu wawe na Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, unakuwa na ulinzi wa kimungu katika maisha yako. Unakuwa na ulinzi wa kimbingu katika maisha yako. Mahali popote unapokanyaga, mbingu inakuangalia, mbingu inakutazama, mbingu inakufuatilia, na malaika wanakuwa hapo kwa ajili ya kukulinda, kwa ajili ya kukuangalia. Unahitaji Roho wa Bwana. Unahitaji Roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Elisha anamwambia Gehazi, roho yangu ilienda pamoja na wewe. Ingawa mimi nilibaki nikiwa nyumbani nimekaa, lakini roho iliyo ndani yangu ilienda pamoja na wewe, ilisafiri pamoja na wewe, iliona yote uliyoyafanya. Watu wa Mungu, mnisikilize vizuri. Mahali popote tunapoenda, mahali popote tunapokanyaga, Roho wa Mungu anatembea na anaenda pamoja na sisi. Unahitaji Roho wa Bwana. Nimalize kwa kusema hivi, maana nitakuwa na muda. Niliwaambia asubuhi ninapata shida kidogo, maana nasikia ndani yangu kuachilia kitu, lakini wakati bado. Wakati bado. Maana nisije nikaachilia kabla ya wakati wake kufika. Kuna kitu hutakiwi kupewa kabla hujaelewa. Unafaa kuelewa kwanza ndio upewe.
Muwe watulivu sana na kulifuata hili somo sana. Najua Mungu hapa hatakosa wawili au watatu. Hatakosa. Hata kama atawakosa wote, lakini asikose wawili au watatu watakaobeba hichi kitu. Watakaobeba hichi kitu. Na mimi ninaomba katika wale wawili niwe mmoja wapo. Katika wale watatu niwe mmoja wapo. Kwa sababu hata mimi ninataka maradufu. Ninataka kuongezewa. Ninataka kujaa. Ninataka kuelewa zaidi. Mtumishi mzuri ni yule anayejifunza kila siku. Anajifunza. Anajifunza mambo ya Mungu. Inua mikono juu. Wanaojua kuomba waombe. Lakini maombi yako yawe ya shukrani tu. Nisisikie unapeleka mahitaji yako, usipeleke hitaji lolote. Mshukuru kwa kile ambacho umesikia. Oh yes. Mshukuru. Mshukuru, peleka asante. Peleka asante kwake. Peleka asante. Peleka asante kwake. Mshukuru Bwana. Mshukuru. Mshukuru. Peleka asante. Peleka asante. Peleka asante. Peleka asante. Peleka asante. Peleka asante. Mwambie, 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 mwambie Bwana, mwambie asante, mwambie asante, asante Roho Mtakatifu, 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 asante. Shukuru Bwana. Inua sauti yako. Paza sauti. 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 Watu waogelee kwenye maombi. Waogelee kwenye maombi. Ogelea kwenye maombi. Maombi ya shukrani. Maombi ya shukrani. Maombi ya asante. Maombi ya asante. Ogelea ndani yake. Ogelea ndani yake. Ogelea ndani yake. La shakata bagadia. Rikarapakaya. Risakata bagadia. Lepekete bagada. Zakata brea. Lokata rapikataya. Risakata bagada. Lekarapakaya. Zekata bariata. Lepikataya. Rusakataba. Lekarapakaya. Risakataba. Rikayaba. Oh Jesus. Rimasoketeleba. Janemosakatabagada. Lekarapakaya. Jekatarabagadia. Lekujakataba. Rikayabagadia. Leshakataraba. Rikarabagada. Yakatarabagadia. Oh yes. Oh yes. Shukuru. Shukuru. Shukuru Bwana. My Father, my Redeemer. My Father. Oh rapakatayaba. Le karaboshande. Likarabagadus. Risakatabagade. La karabojentedebos. Likaraboriantarabosh. Le karabozeketerebos. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana. Shukuru. Shukuru. Shukuru Bwana. Ndio. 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 Ndio.
Jimimine mbele zake, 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 jimimine mbele zake. Oh! Jaya baba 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 baba. Leketete bagade, jatara bagada, lekarapataya, zekatara bagadia, lepeketera bagadia, jakata bagada, leka. Yes. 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 Shukuru. Lazima ujue namna ya kumshukuru. Lazima uelewe mpaka sasa namna ya kuomba. Unamhitaji huyo. Huyo ndiye unayemhitaji. Ni baraka iliyoje Mungu anaruhusu ujue hivi vitu. Ujue hivi vitu. Uvifahamu hivi vitu. Hiyo ni baraka ya namna gani ambayo Mungu anaiachilia ujue hivi vitu. Ni baraka kubwa kiasi gani? Mwambie simame. Omba. Shukuru Bwana. Shukuru. Shukuru. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
Nikuabudu.
Natamani,
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
nikuabudu,
nikuabudu.
Natamani,
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
Natamani,
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
nikuabudu, Inua sauti, natamani,
nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
hey, nikuabudu.
Nikuabudu.
Baba, natamani,
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
nikuone uso wako, Oh,
nikuabudu.
Baba, natamani,
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
nikuabudu,
nikuabudu.
Oh, natamani,
Natamani nikuone,
nikuone,
niuone uso wako, nikuabudu,
nikuabudu.
Nikuabudu.
Natamani nikuone,
Niuone uso wako, nikuabudu,
nikuabudu.
Nikuabudu.
Watu wa Mungu, Roho Mtakatifu ni mtamu na ni mtamu sana.
Ukiwa naye utatamani kutoka kwenye maombi, utatamani kutoka kwenye uwepo wake, ukiwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini unaomba alafu unachoka? Unaomba alafu unasikia uzito? Kwa sababu hayuko ndani yako. Akiwa ndani yako utasikia uzito, hautasikia kuchoka, utasikia kumiminika na kububujika. Kwa nini unasikia kuna watu wanakuambia wanaomba masaa 12 bila kunyamaza? Unasikia kuna watu wanakuambia wanaomba siku 2 bila kunyamaza. Yaani siku 2 anaomba bila kulala, anaomba akiwa anaomba. Mwingine anakuambia kama hauna nguvu ya kuomba siku 7, yani siku 7 nzima anaomba, yuko chumbani anaomba, anaomba, anaomba. Nini kinamsaidia? Ni Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5, naye Yesu Kristo, sura ya 4, naye Yesu Kristo akaongozwa na Roho kwenda nyikani kwa sababu ya kwenda kujaribiwa. Akaongozwa na Roho kwenda nyikani, akafunga siku 40, akafunga siku 40, akafunga asubuhi, akafunga mchana, akafunga jioni bila kusikia njaa. Nani alimwezesha hayo? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuwezesha kufunga, anakuwezesha kuomba, anakuwezesha kufunga, anakuwezesha kufunga. Hautasikia njaa, hautasikia kuchoka, hautasikia kuogopa. Alikaa mlimani siku 40, anaomba, amefunga, anaomba, anakesha, hajachoka, hajachakaa. Nini kinamwezesha? Ni Roho Mtakatifu. Unaposikia mtu anakuambia ninachoka kuomba, ninachoka kuja kanisani, ninachoka kukesha, ninachoka hivi, huyo mtu ni Roho Mtakatifu hana. Yeyote mwenye Roho Mtakatifu hutasikia anasema nimekwazwa, nimechoka, ngoja nipumzike kidogo. Mwenye Roho Mtakatifu ndani yake, maandiko anasema naye Yesu Kristo alipandishwa na Roho nyikani. Alipandishwa. Na maandiko yanasema hapo hapo, na alipokuwa anashuka, alishuka akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Alipopanda alipandishwa na Roho Mtakatifu ili ajaribiwe na Ibilisi. Kilichompa nguvu ya kushinda majaribu ni Roho yule aliyempandisha, sio maombi aliyoomba, ni Roho aliyempandisha. Tunajaza roho zetu nguvu kwa maombi, tunajaza roho zetu nguvu kwa kusoma neno, tunajaza roho zetu nguvu kwa mikesha. Ndio maana hautapewa nguvu za Roho Mtakatifu kwa kuambiwa pokea, ila utajaa nguvu za Roho Mtakatifu kwa kuja ibadani, kwa kusoma neno, kwa kukesha, kwa kukesha, kwa kuomba. Ndio nguvu zake zinajaa. Mtu yoyote asije akakwambia kwamba kuna ibada ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuna ibada ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ila unajazwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa kuomba, kwa kusoma neno, kwa kukesha. Ndio maana maandiko yanasema Yesu alipokuwa anashuka kutoka mlimani, alikuwa anashuka akiwa amejaa. Nini kilisababisha ajae nguvu za Roho Mtakatifu? Ni maombi, ni mikesha aliyofanya, ni wakati wa kujitenga aliyokuwa nao katika mlima ule. Huwezi ukasema una nguvu za Roho Mtakatifu upendi maombi, upendi kusoma neno, upendi ibada, upendi mikesha. Unaweza ukawa una roho ndani yako, lakini hauna nguvu zake ndani yako. Tutakuja kuangalia hizo baadaye. Lakini watu wa Mungu, nimekuja kuambia hapa, mkiwa na Roho Mtakatifu ndani yenu, dunia hii haitawashinda. Hamtakuwa bidhaa, hamtateseka, maana mtakuwa mnajua vitu ambavyo wengine hawajui, na mtakuwa na utulivu. Ndio ile mtakuwa mnaishi duniani lakini mko mbinguni, maana yanayoendelea mbinguni mtakuwa mnayajua, mtakuwa mnayajua. Weka mkono wako mmoja kifuani, mwingine inua juu. Utaimba mara moja hiyo nyimbo, mara moja tu. Natamani
Natamani nikuone
niuone,
uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
natamani Nikuabudu,
Nikuabudu,
natamani
natamani nikuone,
niuone uso wako. Nifanye nini?
nikuabudu,
Nifanye nini?
nikuabudu,
Oh, natamani
natamani nikuone,
niuone uso wako. Nifanye nini?
nikuabudu,
Yeah!
nikuabudu.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, siri zote za mbingu utazifahamu. Siri zote za mbingu utazifahamu. Utakuwa mtu wa kutembeza mahitaji yako kupeleka huku na kule, mahitaji yako yaombewe. Angalia Petro amejaa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Gereza linafunguka, vita zinanyamaza mbele yake. Angalia Yesu Kristo baada ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu alipokuwa anashuka pale mlimani, alishinda kila jaribu ambalo lilikuwa liko mbele yake. Angalia miujiza aliyoifanya. Walijua siri, ndio maana walijificha. The more unajenga fellowship na watu wasiomjua Mungu, nguvu yako inapungua. Nguvu yako inapungua. Unapojenga fellowship, ukaribu na watu wasiomjua Mungu, nguvu yako inapungua. Maombi yanapungua, kusoma neno kunapungua, kuja ibadani kunapungua. Ndio maana nimekuambia jaribu hii miezi 6 iliyobaki kujitenga, alafu uwe unasoma neno, uwe unaomba, uwe unakuwa na wakati wa kukesha, uwe unakuwa na wakati wa ibada, alafu uwe na wakati wa kujitenga. Acha baadhi ya marafiki, alafu uone kama mwezi wa 12 utakuwa kama ulivyo sasa. Utakuja kugundua kuna mabadiliko makubwa sana yametokea kwenye maisha yako yasiyokuwa ya kawaida. Utakuja kushangaa mabadiliko makubwa mno yamejitokeza ndani yako. Watu wa Mungu, ninapomaliza kabisa, neema ya Mungu iwe juu yenu, naye neema ya Mungu iwe juu yenu, naye Mungu awatoshe. Nataka uchukue sadaka yako nzuri, kimbia uweze kutoa. Chukua sadaka yako nzuri kabisa, alafu utoe. Na wale ambao mnatuangalia kwa njia ya mtandao moja kwa moja, pia mnaweza mkatoa sadaka zenu, sadaka zenu.
Tunanyenyekea, tunavua taji ili wewe Bwana uonekane.
Hey,
Tunanyenyekea,
yeah.
tunavua taji
Ili wewe Bwana
ili wewe Bwana
uonekane.
uonekane.
Oh,
Tunanyenyekea,
tunanyenyekea
tunavua kanzu
ni wewe Bwana
ili wewe Bwana
uonekane.
uonekane.
Tunavua taji,
Tunavua taji,
tunavua taji,
tunavua taji
ni wewe Bwana
ili wewe Bwana
uonekane.
uonekane.
Natamani nikuone, niuone uso wako. Nifanye nini?
Nikuabudu,
Nikuabudu.
nikuabudu,
Ya mwisho, natamani
natamani nikuone,
niuone
uso wako,
nikuabudu.
Zako na baraka yako juu ya maisha yangu. Now listen church, yoyote ambaye mko hapa, unafanya biashara, unafanya kazi, beba sadaka tena peleka madhabahuni. Unafanya biashara, you do business, au unafanya kazi, kimbia madhabahuni. Dakika moja, nimekuambia sitaki mambo ya kujivuta, unakimbia, unatoa. Hiyo biashara iongozwe na Roho, hiyo kazi iongozwe na Roho. Chochote unachofanya kiongozwe na Roho.
Uonekane,
Uonekane,
natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
nikuabudu.
nikuabudu.
Una fungu la 10, una bahasha ya nadhiri, kimbia nayo hapo. Nadhiri yoyote, fungu la 10, kimbia hapa mara moja. Hurry up. Una sadaka zile za redio umekuja nazo,